Mtazamaji, karibu katika tafakari fupi katika sikukuu ya ubatizo wa Bwana. Ubatizo wa Bwana unahitimisha kipindi cha Noeli rasmi na tunaanza kipindi kingine cha kawaida katika mwaka wa kanisa. Tuangalie mambo matatu katika sikukuu hii ya leo. Jambo la kwanza kuhusu ubatizo wa Yesu na dhana ya ubatizo kwa Wayahudi. Na ni kwa nini Yesu alibatizwa? Dhana ya ubatizo kwa Wayahudi. Kimsingi Wayahudi hawakuwa na neno kama ubatizo, ila walikuwa na kitu kinachoitwa utakaso. Utakaso ulifanyika katika shughuli mbalimbali za kiibada na shughuli mbalimbali za kikawaida katika maisha. Kwa mfano, kwa Wayahudi mtu anapotoka nje anataka kuingia ndani, mlangoni anakuwepo kijakazi akiwa na birika la maji kwa ajili ya kuwaosha watu miguu ili waingie ndani wakiwa wasafi. Ule unaitwa utakaso, maana yake uchafu wa mwili umeondolewa. Ukirejea katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 hadi 15, kulikuwa na utakaso wa aina mbalimbali kwa watu wenye magonjwa ya aina fulani, ukoma, pengine wanawake wakiwa mwezini, pengine wanaume katika hali fulani za maisha yao walipaswa kufanyiwa utakaso. Basi hiyo kwao utakaso wa kimwili ndio tunaweza tukasema ni kama ubatizo kwao. Makuhani kabla ya kuingia katika shughuli za kiibada na wenyewe pia walipaswa kujitakasa, ukirejea katika kitabu cha Kutoka sura ya 30. Na kama mtu ameshika mfu kwa namna yoyote ile alipaswa kujitakasa, ukirejea kitabu cha Hesabu sura ya 19. Na ikiwa ni mwanaume ambaye sasa sio Myahudi anataka kuwa Myahudi, basi kuna hatua za kujitakasa. Hatua ya kwanza, mwanaume huyo ni lazima afundishwe Torati. Hatua ya pili ni lazima akubali kutahiriwa. Alafu hatua ya tatu, anadumbukizwa katika kisima cha maji yaliyo hai au birika la maji yaliyo hai akiwa mzima mzima, kwa ajili ya kumuonyesha sasa umetoka kuwa mtu wa mataifa, sasa wewe ni Myahudi. Yohane Mbatizaji ndiye aliyeleta wazo la utakaso wa roho kwa kupitia maji. Na ndio maana Wayahudi walikuwa wakimshangaa Yohane Mbatizaji, mbona anabatiza wanaume wa Kiyahudi? Kwa sababu ambao wangepaswa kubatizwa kimsingi ni wale wanaume ambao sio Wayahudi wanaotaka kujiunga na taifa la Kiyahudi. Watu walibatizwa ili waache dhambi zao na kumrudia tena Mwenyezi Mungu na wakimsubiri Masiha ambaye alizaliwa. Yesu naye anabatizwa. Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30, akiwa mtu mzima kabisa. Na ni kwa nini Yesu alibatizwa? Na yeye mwenyewe ndiye aliyelazimisha kubatizwa, kwa sababu Yohane Mbatizaji alikuwa amekataa. Basi Yesu mwenyewe akataka kubatizwa naye. Kuna sababu walau tatu kwa nini Yesu abatizwe. Moja, Yesu alibatizwa ili kuonyesha ushirikiano na umoja alio nao na wakosefu. Yeye hakuwa na dhambi, alikuwa ni mwana wa Mungu, na hata Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili. Kwa hiyo Yesu alizaliwa pasipokuwa na dhambi yoyote, hapakuwa na sababu yoyote ya Yesu kubatizwa, lakini Yesu alitaka mwenyewe kubatizwa ili kuonyesha solidarity au umoja pamoja na wakosefu. Sababu ya pili ni ili kuyatakasa maji ya ubatizo. Na sababu ya tatu, Yesu alibatizwa ili kuonyesha kwamba yeye ni mwanadamu ambaye yupo kati ya wanadamu. Katika kipindi hiki tumeshuhudia katika kanisa Katoliki watoto wadogo wakibatizwa na baadhi ya watu wakisema, mbona mnabatiza watoto wadogo? Kwa nini watu wasibatizwe wakiwa watu wazima? Kwa sababu Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima, tena akabatizwa na maji mengi. Ukirejea katika kitabu cha waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya 21, ubatizo sio swala la kuosha uchafu wa mwili, bali ni dhamiri safi inayomkiri Mungu na inayoishi kulingana na amri zake. Kwa hiyo mtu kama ametenda dhambi, hata kama amebatizwa akiwa mtu mzima, umwagie maji mapipa hata 10, hata mzamishe kwenye mto hata mara 10, kama ndani ya dhamiri yake hajakubali kuacha dhambi, huyo mtu hiyo dhambi haiondoki na wala hajabatizwa, anabakia tu kuwa katika ulimwengu wa kishetani.
Kwa nini tubatize watoto wadogo? Kurejea katika Injili ya Mathayo sura 28 aya 19, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawatuma mitume wake na wafuasi wake akawaambia, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu kwa kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hakusema watu wachache, alisema watu wote. Na ndio maana sasa ukirejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 15 na aya ya 33, tunaona askari mmoja akibatizwa yeye na jamaa yake, na familia ya Lydia ikibatizwa yeye pamoja na jamaa yake. Na ukirejea pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume katika lile tukio la Pentekoste, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 41 hadi 42, tunaambiwa kwamba watu 3,000 waliongezeka katika wale walioamini. Hasa hao watu 3,000, hapakuwepo na maji mengi kiasi hicho Yerusalemu ya kuwazamisha watu 3,000 kwa muda mfupi kiasi kile. Kwa hiyo ndugu zangu, ubatizo sio swala la kuondoa uchafu wa mwili, bali ni ile kupokea karama ya kimungu na kuamua kubadilika kumfuata Mungu. Na sasa turejee masomo ya sikukuu ya leo ya ubatizo wa Bwana. Injili inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 3 na inatuelezea kuhusu tukio la ubatizo wa Bwana. Na tunajifunza nini katika injili ya leo? Yesu alipobatizwa, Mungu alimtambulisha, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, na Roho Mtakatifu akashuka juu yake kama hua. Kwa hiyo tunapata fundisho moja kubwa. Kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu: Baba aliyeongea, Mwana ambaye alikuwa anabatizwa, alafu Roho Mtakatifu aliyejionyesha kwa umbo la hua. Na Roho Mtakatifu kujionyesha sasa ndio somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42. Hiyo ni sehemu ya pili ya kitabu cha Nabii Isaya iliyoandikwa na mfuasi wa karibu wa Nabii Isaya wakati Wayahudi wakiwa katika utumwa wa Babeli. Somo hilo linatueleza kwamba kabla Masiha hajaanza shughuli yake ya kumhubiri Kristo, Roho wa Bwana atatua juu yake. Somo la kwanza ndio linatueleza hivyo. Na katika Injili sasa tunamuona huwa akishuka juu yake Yesu, na fumbo la Utatu Mtakatifu walau linadhihirishwa. Hilo ndio fundisho la kwanza tunalolipata katika ubatizo wa Yesu. Jambo la pili, mimi na wewe tunaalikwa kuishi maisha ya ushuhuda. Baada ya Yesu kubatizwa, alianza rasmi kazi yake ya kuhubiri Injili. Ukirejea katika Injili ya Mathayo sura ya 4, tunamuona Yesu anaenda mlimani na kule anasali, anafunga na kusali. Kabla ya kuanza kazi anafunga na kusali, na huko anajaribiwa na shetani. Kurejea Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 4, kwa mfano shetani alimwambia, badilisha mawe haya yawe mkate ili ule. Lakini Yesu akamwambia, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Alizungumzia maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya 3. Kwa Yesu alifunga na kusali. Sura ya 5 tunamuona Yesu anaanza sasa kufundisha mafundisho ya pale mlimani, zile heri heri. Sura ya 6 Yesu anawafundisha wanafunzi wake kusali. Sura ya 7 Yesu anafundisha kuhusu kuomba. Kwa mfano sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Sura ya 8 Yesu anaanza kuwaponya watu waliokuwa na changamoto mbalimbali, sura ya 8. Basi ukienda sura ya 10 unaona Yesu anawachagua mitume ambao atakuwa nao katika kuhubiri Injili. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu unamtambulisha Yesu ni nani, ambapo ni Mungu anamtambulisha, na Yesu anaanza rasmi utume wake. Jambo la tatu na la mwisho, wewe ni mpendwa wa Mwenyezi Mungu na mimi ni mpendwa wa Mwenyezi Mungu, kama sote tunaishi kulingana na vile viapo vyetu vya ubatizo. Kila mmoja alipobatizwa alimkataa shetani, na kama alibatizwa akiwa mdogo, alibatizwa katika imani ya kanisa, na kanisa lilimkataa shetani kwa niaba yake alipokuwa mdogo. Lakini alipopata sakramenti ya kipaimara, basi huyu alimkataa shetani. Alitamka yeye mwenyewe, unamkataa shetani ndio, na fahari zake zote ndio, na kila aina ya upuuzi. Tukasema ndio. Siku hii ya leo tujikumbushe, hivi tunaishi ahadi zetu za ubatizo? Tunamkataa shetani katika maisha yetu? Na tunamkataa shetani kwa kufanya nini? Tukiangaziwa na masomo ya leo, tunamkataa shetani kwa kufanya mambo mawili. Moja, kuwa mashuhuda wa Yesu katika maisha yetu.
Tunakuwa mashuhuda wa Yesu kwa kutenda matendo madogo madogo ya fadhila, lakini kwa upendo mkubwa. Alitufundisha Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu katika kanuni yake ya njia ndogo kwamba utakatifu hauhitaji mtu atende mambo mengi, bali atende tu mambo madogo madogo, lakini kwa upendo mkubwa. Yesu alitenda mambo madogo madogo, lakini kwa upendo mkubwa, na sisi tumuige Yesu kwa kufanya hivyo. Jambo la pili, ulimkataa shetani na fahari zake zote. Tuliulizwa, mkataa shetani na fahari zake zote? Tukasema ndio, namkataa, ninamkataa, ninamkataa, ninamkataa na fahari zake zote. Basi tunaalikwa mimi na wewe kuzikimbia fahari za dunia, na tunapokuwa hapa mwanzoni mwa mwaka tupange na Yesu. Na tunapanga kuzikimbia fahari za kidunia na kuambatana zaidi na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Huu ni mwaka wa 2026. Je, umepanga kuanza na Yesu na kumaliza na Yesu kwa kuzishikilia zile ahadi za ubatizo? Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha wafungua kitabu cha Mithali sura ya 16. Neno la Mwenyezi Mungu linatuambia hivi katika kitabu cha Mithali sura ya 16 aya ya 3. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako nayo mipango yako itafanikiwa. Mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako nayo mipango yako itafanikiwa. Lakini mipango ya mtu inafanikiwa pale ambapo amemkataa shetani kama alivyoahidi katika ubatizo wake. Ndio maana ukirejea katika kitabu hicho hicho cha Mithali sura ya 28 aya ya 9, neno la Mungu linasema hivi: anayekataa kuisikia sheria ya Mwenyezi Mungu, huyo hata sala yake ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Mwaka huu tutasali, tutamuomba Mungu atujalie mambo mengi, na ile mipango ambayo tumeiweka kutimiza mwaka huu tutaomba Mungu atufanikishe tuweze kuifikia. Lakini sasa Mungu atasikiliza zile sala zetu kama kweli tumeamua kumkataa shetani. Anayekataa kuisikia sheria, huyo hata sala yake ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Ninamuomba Mwenyezi Mungu katika mwaka huu 2026 akamfanye kila mmoja aweze kuwa kichwa na wala sio kuwa mkia, aweze kutangulia mbele na sio kurudi nyuma. Lakini hilo litatokea tu endapo mwanadamu ataishi kulingana na amri za Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 aya 13 ndio maneno hayo yamesemwa. Anayetii amri za Mwenyezi Mungu huyo atafanywa kuwa wa kwanza na wala sio wa mwisho, atatangulia mbele na wala hatarudi nyuma. Lakini endapo tuliambiwa ile siku tulipobatizwa au tulipokea kipaimara, tukaambiwa umemkataa shetani ndio na fahari zake zote ndio, tukasema ndio. Basi tunaendelea kukumbushwa pia katika Zaburi ya 49, kama fahari za shetani tumeendelea kuzishikilia katika maisha haya, tutambue yafuatayo. Na tunapokuwa kabisa mwanzoni mwa mwaka, Zaburi ya 49, Zaburi ya 49 aya ya 12, binadamu hata dumu katika fahari yake, atakufa tu kama mnyama. Hayo ndio yawapatayo wanaojiamini kipumbavu, ndio mwisho wa wale wanaojivunia mali zao na kumwacha Mungu. Wataongozwa kama kondoo hadi kuzimu, kifo kitakuwa mchungaji wao. Watashuka moja kwa moja kaburini, miili yao itaozea huko, kuzimu kutakuwa makao yao. Na kwa wanaume wote, ukirejea katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 19, neno la Mwenyezi Mungu linaweka wazi kwamba ambaye atadumu katika fahari na akashindwa kuwa na utulivu. Kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 3, neno la Mwenyezi Mungu linatuambia hivi: mfanyakazi mlevi hatakuwa tajiri, anayepuuza mambo madogo madogo ataanguka kidogo kidogo. Pombe na wanawake huwapotosha wanaume wenye akili. Mwanaume afanyaye urafiki mbaya ni mpotofu kabisa, mwisho wake huyo atakufa na kuoza na kuliwa na wadudu, na maisha yake ya uzembe yataondolewa. Mpendwa, tunapoanza mwaka huu tuzikumbuke ahadi zetu za ubatizo, tumkimbie shetani na fahari zake zote, na kutakia mwanzo mpya wa mwaka wa 2026 na kutakia sikukuu njema ya ubatizo wa Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.